Hallelujah. We bless the Lord this afternoon. Na tunamshukuru Mungu adhuhuri hii ya leo, na bila kupoteza muda ningependa sote tuweze kurudi kwa viti zetu na kisha tuweze kuweka mikono yetu pamoja. Na kabla tuweze kumkaribisha mwalimu, ningependa pia kumtambua Bwana Gordon kwa kuweza kushiriki pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate him once again. It's a pleasure seeing him in the house of God. Praise be to Jesus. I normally tell a lot of people we should seek first the kingdom of God and its righteousness. Praise be to God. Then all other things that we may require in our house or in anything that we need, God shall be able to add unto us. Praise be to God. Let us put our God first, then all the things shall be added unto us. Praise be to Jesus. Tuweke mikono yetu pamoja tutapomkaribisha mzee ambaye atakuwa mwalimu wetu au mhubiri wetu wa leo, Mzee Daniel Vulemu aweze kuja. Tumpigie makofi mpaka aweze kufika mahali hapa. Haleluya. Hajafika bado, sijasikia shangwe na vigelegele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Mwanzo kabisa, kabla sijawachosha,
Just before I tire you,
naomba tufungue Biblia zetu
I beseech us to open our Bibles right away.
moja kwa moja Kutoka aya ni ya 3
Exodus chapter number 3,
mstari ni wa 5
verses number 5
hadi mstari wa 8.
till verses number 8.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Tasoma kwa Kiswahili kwa uwezo wa Bwana.
We shall read by the grace of God.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Then he said, Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is a holy ground.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Moreover, he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao,
And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and I've heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows.
kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
For I know their sorrows.
Bwana abariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Mchungaji,
Pastor.
Nakushukuru Yesu Mkombozi, nasema asante. Neno lako hakika limesomwa. Naamini unataka kunena na mioyo yetu. Baba, bariki wanenaji, wapake mafuta ya Roho Mtakatifu. Wanenapo Baba, lipate nafasi ndani ya mioyo. Nakataa usingizi, Yesu ondoa. Baba, tenda kwa kweli mwaminifu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
sasa viti zetu. Alasiri ya leo naomba kumshukuru Bwana
This afternoon, I wish to thank the Lord.
kwa sababu amependa mimi na wewe tuwe katika hekalu lake,
He is pleased that you and I are in his temple.
na ni vizuri tuweze kutii.
And it's very vital for us to obey.
Kama una barakoa yako, naomba uifunike vilivyo
If you have your mask, I beseech you to wear it accordingly,
kulingana na sheria.
in accordance to the rules of the laws.
Maana leo asubuhi saa 10 nilikuwa naona kwamba kule Ulaya watu waliaga jana siku moja 1,000,
This morning I saw there at the UK people died, 1,000 people.
na magonjwa yanazidi,
And the coronavirus is accelerating.
lakini sisi tumeyashinda kwa damu ya Yesu.
But we have overcome by the blood of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Jumapili iliyopita
Last Sunday,
Bwana alitenda kazi.
The Lord did a great job.
Na kuna dada binti fulani ambaye alikuwa na nguvu sana,
There's a certain lady who was too much of strength,
lakini alikuwa afe hiyo Jumapili.
but she was to die that single day.
Lakini kwa sababu ya uwezo wa Bwana,
But because of the authority and power of the Lord,
Bwana alimwelekeza katika kanisa,
the Lord led her into the sanctuary.
na hakusita kufika katika mimbari.
She never hesitated to come into the holy altars.
Alikuja akapokea upongozi.
She came and received her deliverance.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Na tukiwa na mgeni kama huyo
And when we have such kind of a visitor,
ambaye Bwana ametenda kazi,
whom the Lord has done great marvelous things,
ni vizuri kina mama tufuatilie.
it is good for our mothers to follow up.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Ili awe katika nyumbani mwa Bwana,
So that she may dwell into the house of the Lord.
kwa maana kuna sababu alikuja hapa.
Because there is a specific reason she came here.
Maanake wengi wameishi lakini hawakupokea ukombozi mpaka leo.
Many have lived, but they never received the deliverance to date.
Lakini yeye alikuja Jumapili moja,
But she just came a single Sunday.
karibu watu angushe mereka hapa, lakini alipokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo.
She almost fell many of us here, but she received her deliverance in the name of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shalom.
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 Tukirejelea kitabu ambacho tumesoma
When we get back to the verse that we've just read,
ambacho ni Kutoka 3
that is Exodus chapter number 3, verses 5 to 8.
mstari wa 5 hadi 8. Hiki kitabu kiliandikwa na Nabii Musa.
This book was written by Prophet Moses.
Na hiki kitabu kinatuonyesha jinsi Mungu alivyo hisia na Musa na Haruni hata Farao.
And this Bible or this verse or this chapter shows us how God related with Moses, Aaron, and even Miriam.
Kwa maana Musa vitabu vyake vingi ni vitabu vya sheria.
Because Moses, most of his Bibles or verses are the laws, the book of laws.
Bwana apewe sifa.
Praise be unto God.
Na ya kwamba nilisema ya kwamba sheria haitupeleki mbinguni,
And I say that the Lord does not take us to heaven.
maana haikupatii tiketi ya moja kwa moja kwenda kwa Baba,
It doesn't give you a direct ticket to the Lord.
lakini ni kukuongoza ili ukaweze kuishi maisha matakatifu.
But it just leads you so that you may live a holy life.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Na Mungu basi akasema
And so the Lord said that I shall call you.
ya kwamba nitakuita, na akamwambia ya kwamba hapa pahali umesimama ni patakatifu, na lazima ukavue viatu zako
And he told him that this where you're standing is a holy ground. And thou must move your shoes so that you may come in.
ili upaingie.
A praise be unto God.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Musa
And therefore the servant of God, whose prophet Moses,
akawa ametokelezewa na malaika
he was revealed unto with an angel
katika mwali wa moto
at the burning bush,
ambao kijiti
which the sticks or the flame, the bush I say,
the bush kilikitetea,
which are defended it, and therefore that bush was burning, and that bush, very astonishing, was not being consumed.
na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti, maajabu kweli, hakikuteketea. Yaani msitu
A bush or a forest,
iliwaka moto lakini haukuteketea.
it got into fire, but it is not being consumed.
Bwana apewe sifa.
A praise be unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Lakini maajabu moja na Musa ambaye ni nabii na Mungu alipenda kumtumikia
Hallelujah. But the most astonishing thing is that is a prophet. The Lord loved using this man
kwa ajili wa Israeli.
because the Israelites,
Na nyie wenyewe mnajua Israeli ni nani?
and all of you know who are the Israelites.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise be unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana alipoona
And when the Lord saw that
ya kwamba Musa ametazama nyuma,
Moses, she looked behind,
basi Mungu akamwambia ya kwamba ninaenda kukuita, ninaenda kukuita, ninaenda kukuita, ninaenda kukuita.
and the Lord told him, I'm going to call you. I'm going to call you. I'm going to call you. I will call you.
Mungu akamwita Musa, akamwita mara ya kwanza, akamwita Musa, akamwita tena Musa.
And the Lord called Moses. He called him the first time. He called him Moses. Moses.
Musa akasema ya kwamba nimo, niko hapa.
Moses said, yes, I'm here. I'm here.
Haleluya.
Hallelujah.
Vua kiatu chako.
Remove your sandals.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana hapa pahali ni patakatifu.
Because this place is holy place.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Kabla sijaendelea kabisa vile, kabla hatujazama kwa injili,
Before I move forward, before we go deep into the preaching,
kunayo miujiza mitatu ambaye Mungu alimwambia Musa.
there are three miracles that the Lord told Moses.
Kwa maana Musa alikuwa muoga ndani ya roho, hakujiamini ya kwamba hata anapokuwa na nguvu za Mungu ya kwamba atayashinda kule.
Because Moses was afraid in his heart, he did not believe that even when he has the power of God, he shall overcome there.
Kwa maana Misri ilikuwa nchi ya tabu, ilikuwa nchi ya mateso, walisononeka kule, waliteseka sana, waliumia sana, waliteswa sana, lakini Mungu,
Because Egypt was a city that was very dangerous, was a city of oppression. They were so astonished in their heart. They really suffered in their heart. They were so backward. They were so oppressed. But the Lord,
ilikuwa tu ni muda, muda sio kitambo, ili ukaweze kuokolewa.
it was just a time, not a time that is long, so that they are saved.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nani anaweza niambia muujiza mmoja
And who can tell me one miracle
ambaye Mungu aliambia Musa
that the Lord told Moses
kwa haraka mno? Yeyote.
in a haste manner?
Ni kama mitatu, lakini kwa haraka tu moja.
There are three, but I just want one.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Ya kwamba Mungu alimwambia Musa, nakupa fimbo, na hii fimbo ukipiga chini itakuwa nyoka.
The Lord told Moses, I'm giving you this stick and this rod, when you hit it on the ground, it shall be a snake.
Hiyo ni ishara ya kwamba wana wa Israeli waliko kule, ambao wanateswa kule, watajua ya kwamba mimi ambaye nimo nimekutuma.
That is the first sign. The Israelites are there, are being oppressed there. They will know me, I'm who is, I have sent you.
Musa akapiga fimbo chini.
And Moses put down his rod.
Alipopiga fimbo chini, fimbo iligeuka kuwa nyoka, kumaanisha ya kwamba Mungu ni wa muujiza.
When he put his rod down, the rod changed to be a snake, meaning that the Lord is a miracle working God.
Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu.
He has the power. He has the authority. The Lord has the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana akaambia Musa,
The Lord told Moses,
nakupa agizo nyingine, ambaye ni muujiza mwingine, ya kwamba Musa katika mkono wake wa kushoto ilikuwa imekuliwa na ukoma, leprosy, leprosy.
I'm giving you another promise. There is another miracle that Moses, on his left hand, it was leprosy.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia Musa, naomba ukaingiza mkono wako ndani ya kifua yako, halafu kisha uotoe na pia uingize kwa kifua, uangalie tena, ukaona ya kwamba ule ambao mkono ulikuwa umepigwa na ukoma umebadilika, haukuwa mweupe kama theluji, lakini unafanana na mwili wake, mwili wa ngozi yake.
He told him, Moses, I want you to put your arm inside your arm, under your armpit. And again, remove it before around your armpit. Again, you enter it and see again. And see that the hand that had the leprosy had changed. It was as brown as hell, but it's like his clothes. It is his clothes.
Maana Mungu alikuwa na nguvu, Mungu alikuwa na uwezo, Mungu alikuwa na nguvu.
Because the Lord had the power. The Lord had authority. The Lord had the power.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Muujiza wa tatu, kwa maana Mungu aliona ya kwamba Musa alikuwa na udhaifu, alikuwa na udhaifu, kwa maana hakujiamini ya kwamba anapotumwa anatumwa na Baba aliyemuumba, aliyeumba nchi, akaumba ardhi, akaumba mbingu, akaumba vyote vilivyopo, akakuumba yeye, akakuumba wewe, akaniumba mimi.
And the third miracle, because the Lord saw that Moses had a weakness. He had a weakness. He did not believe in himself. That when he sent, he sent by the Lord who created him, who created the heaven and the earth. He created the heavens. He created everything inside. He created him. He created you. Created me.
Lakini Musa alikuwa na wasiwasi.
But Moses was so deceived.
Bwana akamwambia ya kwamba nenda katika mto ukachote maji, hayo maji yaweke kwa ardhi, ukitaka kuyatazama utaona maji yamekuwa damu.
The Lord told him, go to the sea and fetch water. Those water, put it upon the land. When you can put it, you will see the water. There shall be blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Maji yalipomwagika katika ardhi nchi kavu yakawa damu,
When the waters were spilled down on the city, or on the dry land, it was blood.
kwa maana Mungu alitaka kumwonyesha Musa kwamba ni yeye, ya kwamba ni yeye ambaye yeye ambaye yupo na atakuwepo.
Because the Lord wanted to show Moses that it is him, that it is him, him who I am that I am, he shall be.
Haleluya!
Hallelujah.
Musa akasema,
And Moses said,
je, Bwana,
Oh God,
takapofika kule Israeli, takapofika kule Misri,
when I shall get to Israel, when I get to Egypt,
Wataniuliza aliyenituma jina lake nani?
They will ask me, who sent me? What is his name?
Kwa kweli Musa alikuwa na shaka, hakujiamini.
Indeed, Moses was so astonished. He did not believe in himself.
Ndipo Mungu akamwambia,
That's when the Lord told him,
nenda ukawaambie ya kwamba mimi niko ambaye niko.
tell them that I am that I am.
Nenda ukawaambie wana wa Israeli
Go tell the children of Israel these words.
maneno haya, Bwana Mungu Baba asema,
The Lord God says,
oh, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
the Lord of your fathers, the Lord of Abraham, the Lord of Isaac, the Lord of Jacob, that is in my name. Even forever I shall be. It shall be my duty, even all the generations.
Bwana asifiwe.
So praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa maana Mungu alijua ya kwamba wana wa Israeli kule walipokuwa, ambao ni Misri, na mfalme Farao ambaye alikuwa na ghadhabu, ambaye alikuwa mkatili, alikuwa anataka kuwatesa, walikuwa wanapitia masononeko.
Because the Lord, he knew that the Israelites, where they were, that is Egypt, with the king Pharaoh, who was so astonished in his heart, who was very, he wanted to oppress them. They were so astonished.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Lakini Bwana akawaambia, mtakapokwenda nitamfanya mfalme Farao moyo wake uwe mgumu kwa siku tatu, ili ajue ya kwamba hizi ishara ni mimi ndimi ambaye nimekutuma, niko pamoja nawe.
But the Lord told them, when you go, I will make King Pharaoh, his heart will be hard for 3 days, so that he knows these signs, I am the one who sent you. I am with you.
Musa akamwambia ya kwamba sina usemi mzuri, lakini Mungu akamwambia nitakuwa na wewe uendapo, nitakuwa na wewe, nitakupa usemi, maana Haruni yupo.
Moses told him, I have good saying. But the Lord told him, I will be with you. Wherever you go, I will be with you. I will give you the saying, because I am that I am.
Haleluya! Mungu akiwa ndani yako unaweza kuyashinda majaribu yote, unaweza shinda shida zote.
When the Lord is inside you, you can do all things. You can overcome every problem.
Kuna shida ambayo itakushinda, kwa maana Mungu yuko ndani mwako, kwa maana Bwana amekutawala, kwa maana nguvu zake zimekuzingira, kwa maana zimekuzunguka, zinajibubuka.
There's no problem will oppress you. Because the Lord is in you. Because the Lord has occupied you. His power is in you. They are surrounding you. He is surrounding you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Glory, hallelujah.
Bwana akamwambia Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli, mimi nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuagiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhiri na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
And the Lord said to Moses, go and tell them, the Lord of Israel, I have said, I will exalt them from their oppression. And I promise you, in the hand of Egypt and the Hittites and the Amorians and the Perizzite and the Hittite and the Egypt, the milk of honey.
Haleluya!
Praise be unto God.
Kwa maana Bwana alikuwa na ahadi.
Because the Lord had a promise.
Kwa maana Bwana penda wana wa Israeli.
Because the Lord, He loved the Israelites.
Wewe ni mwana wa Israeli.
You are an Israelite.
Alasiri ya leo wewe ni mwana wa Israeli.
This afternoon, you are an Israelite.
Mungu anataka kukupandisha, Mungu anataka kukupeleka
The Lord wants to exalt you. The Lord wants to lift you
katika nchi ya maziwa ambayo imejaa maziwa na asali.
to the kind of honey, full of milk and honey.
Yuko tayari kukupandisha akutoe katika Misri.
He is ready to exalt you from Egypt.
Misri ni tabu zako, Misri ni shida zako unayopitia.
Egypt is your problems. Egypt is your iniquities. You are going through.
Mungu yuko tayari, ni wewe tu watu wa amani, ukaweze kumlilia Bwana, ukavue viatu vyako, maana viatu vyako haviwezi kukufanya ukaingia pahali patakatifu.
The Lord is ready. It's just you to just change to cry unto Him. Tell him the Lord, I'm here. Just open your sandals. Remove your sandals. To get into the holy place.
Vua hicho kiatu, dada, vua hicho kiatu, mama, vua hicho kiatu.
Let the sandal. Remove the sandal. Remove the sandal.
Haleluya!
Hallelujah. Sholabose.
Asante Yesu, asante Bwana. Alasiri ya leo
This afternoon,
umekuja pahali patakatifu
you've come into a holy ground
ambapo Bwana anakuambia
where the Lord is telling you,
Anataka akutumikie, anataka kubariki, anataka kutumie ili ukaokoe taifa langu.
He wants to use you. He wants to bless you. He wants to use you so that you may change his soul.
Watu wangu wanaangamia, taifa langu la Israeli, watu wanasononeka, watu wangu wanateseka, watu wangu wanateseka.
His people are being oppressed. My church is of Israel. People are so astonished. People are being suffering. People are suffering.
Na hata leo Mungu ananena nawe, vua hicho kiatu, kiatu cha ulevi, kiatu cha uzinzi, kiatu cha masengenyo, cha umbea.
Even today, the Lord is speaking with you. You are remove the sandal. Sandal of drunkenness. Sandal of righteousness. Sandal of backbiting. Sandal of backbiting.
Njoo kwa Yesu, vua kiatu.
Come to Jesus. Remove the sandal.
Mungu yuko tayari.
The Lord is ready.
Vua hicho kiatu ndugu, vua kiatu dada, vua kiatu mama.
Remove the sandal. Remove the sandal, sister. Remove the sandal, mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utakapovua hicho kiatu,
And when you shall remove your sandals, the sandals of backbiting, the sandals of backbiting, the sandals of drunkenness, sandals of righteousness, sandals of being oppressor, the Lord is ready to uplift you on your problems, in your iniquities, in your suffering.
kiatu cha masengenyo, kiatu cha umbea, kiatu cha ulevi, kiatu cha uzinzi, kiatu cha kusononeka, Mungu yuko tayari kukuinua katika shida zako, katika tabu yako, katika mateso yako. Vua kiatu dada, vua kiatu ndugu, yule ambaye anatazama, vua kiatu, maana pahali hapa ni takatifu.
Remove your sandals, sister. Remove your sandals, brother. Whoever is looking at you, remove your sandals, sir. Because this place is a holy place.
Kuna wengine
There are others
ambao miongoni mwetu
who are just among us.
kiatu cha masengenyo, kiatu cha kujenga baraza
The sandal of backbiting, sandal of creating a council, and backbiting other Christians, and backbiting others.
na kusema Wakristo wengine na kusema wengine. Vua hicho kiatu dada, vua kiatu wewe ndugu ananiangalia, maana Mungu anataka kukubariki.
Remove that sandal, sister. Remove that sandal, brother. Because the Lord wants to bless you.
Kuna nchi ya Kanaani ambaye Mungu amekuwekea, nchi ya asali na maziwa, iko tayari, iko tayari, iko tayari, iko tayari, iko tayari.
There is a city of Canaan, which God has separated for you, of milk and honey. It is ready. It is ready. It is ready. It is ready. It is ready.
Haleluya!
Hallelujah.
Wacha kusema wengine,
Stop backbiting others.
wacha kuonea wengine,
Stop being jealous on others.
kwa maana Mungu anakuangalia wewe.
Because the Lord is looking unto you this afternoon to remove your sandals.
Alasiri ya leo uvue kiatu, kwa maana anataka kukubariki, lakini kabla hujavua kiatu Mungu hayuko tayari.
He wants to bless you. But before you remove your sandals, the Lord is not ready.
Geuka ili Mungu akuone.
Turn so that the Lord can see you.
Mungu anakuita, Mungu anaita mara ya kwanza, anaita jina lako.
The Lord is calling you. The Lord is calling you the first time. Your name.
Wakati ule aliita jina la Musa, akamuita Musa, akamuita tena Musa.
When he called your name Musa, he called Moses. Called Moses again.
Musa akageuka akamwambia ya kwamba Mungu niko, naye akasema ya kwamba nitumikie.
Moses turned, told him, Lord, I am here. He said, use me.
Wacha kiatu na uvue hicho kiatu cha masenge, vua kiatu cha uzinzi, vua kiatu cha ulevi, vua kiatu cha kutesa wengine, kwa maana Bwana anataka tukule neno.
Just remove your sandals. Remove the sandal of backbiting. Remove the sandal of adultery. The sandal of drunkenness. Sandal of oppressing others. Because the Lord, He just wants to eat the word.
Bwana anataka ukule neno ili ufikie pahali patakatifu,
The Lord, He wants you to eat the word. So you have to get into the Holy of Holies.
kwa maana hiyo ndio silaha yenu, hii ndio katiba yenu, maana mnaohudumu katika ufalme wa mbinguni.
That is our weapon. This is our constitution. Those who minister in the heavens, but it is a must.
Lakini lazima ndiposa ukaweze kufika pahali patakatifu, lazima uvue kiatu.
For you to get to the Holy of Holies, you must remove your sandals.
Sijui kiatu chako ni cha aina gani, kiatu sijui ni cha aina gani, sijui kiatu chako ni cha aina gani dada, sijui kiatu chako ni cha aina gani ndugu, sijui mimi, sijui mimi.
I don't know what kind of sandal you have. I don't know what kind of sandal it is. I don't know what kind of sandal it is. I don't know what kind of sandal it is, sister. I don't know. I don't know me.
Lakini Bwana anasema uvue hicho kiatu, maana popote pale ulipo ni patakatifu.
But the Lord is saying, remove that sandal. Because wherever you are is holy. Hallelujah.
Bwana
And the Lord said,
akasema ya kwamba
He said that
nitamfanya
I will make
mfalme Farao
King Pharaoh,
ambaye ametawala Misri
who's reigning Egypt,
asongeshe, yani asuze kidogo, yani akatae
for him to reject,
kuwapa ruhusa
to give you guys the opportunity
ya kwenda katika nchi ambaye
to go to the city
nimewaahidi.
or to the promised land,
Kwa maana alitaka ajue
because he wanted to know
ya kwamba Musa alitumwa na Mungu, na Mungu ndiye aliyeumba Musa, yeye ndiye aliyetuma wana wa Israeli, kwa maana walizaana pale sana.
that Moses had been sent by God, and the Lord is the one who created Moses. He is the one who sent the Israelites, because they really gave birth there.
Na ndio maana katika mateso Mungu akataka kuwaondoa akawapeleke pahali pazuri.
That's why through the transgression, the Lord wanted to remove them, to take them to a better place.
Na sasa leo hivi wewe unanitazama siku ya leo ya kwamba umepitia katika mateso mengi, watu wamekutesa, familia yako, marafiki wako wamekutenga, wanakutesa kila wakati, umeishi maisha ya kusononeka.
Now today, you who's looking at me today, that you are through oppression, people have oppressed you, your friends have separated you, they are oppressing you every time. You are living a life full of pain.
Lakini hivi leo Bwana anataka kukupeleka katika nchi yako.
But today, the Lord wants to take you to your city.
Bwana anataka kukuinua.
He wants to uplift you.
Bwana anataka kukupa ndoa nyingine.
He wants to give you another marriage.
Bwana anataka kukupa kazi nzuri.
He wants to give you a good work.
Bwana anataka kukupa biashara vizuri.
He wants to give you a good business.
Bwana anataka kuinua mipaka ili ukaweze kupanuka.
To enlarge that you may expand.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini lazima uvue kiatu.
But it is a must for you to remove your sandals.
Yes, lazima.
It is a must.
Bwana akasema ya kwamba,
And the Lord said that
zamani Musa akasema,
Moses said,
"E Bwana, mimi huyu unanituma, sina usemi,
Oh God, you're sending me. I don't have any good say.
nakuwa na uzito wa kusema."
I'm a stammerer.
Lakini Bwana akamwambia,
The Lord told him,
mimi nitakuwa pamoja nawe.
I shall be with you.
Kwa hivyo leo haijalishi ni mateso gani umepitia, haijalishi kiatu imekufinya kivipi, la haijalishi inauma wapi,
So today, it doesn't matter the kind of oppression you've gone through, how much the sandal has burned. It doesn't matter how it pains.
haijalishi hujui kusema.
You know how to say no.
Siku ya leo Bwana anataka kukubariki, Bwana anataka kukuinua, Bwana anataka kukutumikia
But today, the Lord wants to bless you. The Lord wants to uplift you. He wants to use you
ili ukaokoe taifa lenu.
so that you may save the nation.
Taifa lenu ni jamii yako, taifa lenu ni watu wenu.
Your nation is your family. Your nation is your people.
Mimi sijui, lakini Bwana anajua.
I don't know, but the Lord knows.
Mathayo 11:28 hadi 29 nasema, njoni kwangu nyie nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Matthew 11:28, it says, Come ye unto me, who are heavy laden, and I will give you rest.
Mbona unaingia kwenye gari na bado umeshikilia mizigo?
Why are you entering into a vehicle and you are still carrying your luggage?
Mbona unaingia kwenye safina bado umeweka mizigo kwa kichwa?
Why are you getting into the ship and you still have your goods on your head?
Wewe naomba utoe mizigo kwa kichwa.
I'm requesting you to put down your bag, put down your luggage so that you may be free, so that the Lord can use you,
Naomba utoe mizigo kwa kichwa ili kuwe huru, ili Bwana akutumikie, ili usikie raha.
so that you feel happy.
Lakini inachukua hatua ya imani,
But it takes a step of faith.
kwa maana tusipolete dhambi zetu
Because if we don't bring our transgressions
kwake Bwana
unto the Lord,
bado tutafinywa.
we are still going to be oppressed.
Tusipovua kiatu
If we don't remove our sandals that is burning us,
ambacho kinatufinya, hatuwezi kanyaga pahali patakatifu.
we cannot step on the Holy of Holies.
Pahali patakatifu ni pale Bwana amekuandalia.
The Holy of Holies is where God has separated for you.
Basi kama huvui, utaona wengine wanabarikiwa, wewe ukisalia.
If you don't remove the sandals, you'll see others being blessed. You are still lagging behind.
Lakini mapenzi yangu Bwana kuinue.
But my will, the Lord uplift.
Ni mapenzi yangu ukavue hicho kiatu.
My will, you may remove the shoe.
Ni mapenzi yangu ili Bwana akutumikie.
It is my will that the Lord may use you.
Wewe kwa nini unaingia kwenye gari umekatalia mizigo?
Why are you getting into the vehicle? You're
Mbona unaingia kwenye safina umekatalia mizigo kwa kichwa?
getting into the ship. You're still astonished to the luggages on your head.
Ndugu Patrick,
Elder Patrick,
Bwana asifiwe.
praise be unto God.
Mapenzi yangu
It is my will
ya kwamba Mungu
that the Lord
ambaye alimtuma
who sent
Nabii Musa
Prophet Moses there to Egypt
kule Misri kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono
to save the children of Israel from the hands
ya watesi na mtume mfalme Farao.
from their oppressors and King Pharaoh.
Bwana kuonekanie.
May the Lord manifest himself to you.
Bwana kuonekanie.
May the Lord manifest to you.
Bwana kuinue.
May the Lord uplift you.
Bwana kuinue.
May the Lord uplift you.
Bwana kubariki.
May the Lord bless you.
Hallelujah.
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 Kwa maana unapokubali,
Because when you accept,
Roho ya Bwana inaingia. Na Roho ya Bwana inapoingia, Roho ya Bwana ina nguvu zaidi.
the Spirit of God comes in. When the Spirit of God comes in, the Spirit of God has power.
Kwa maana Roho ya Bwana haikai pahali pachafu.
Because the Spirit of God does not stay in a dirty place.
Na ndiposa unaona ya kwamba ili ukaweze kupokea Roho lazima ugaagae.
That's why you see, so that you receive the Holy Ghost, you must, so that the Holy Ghost to be cleansed, it comes inside.
Ili Roho asafishe akae ndani. Na sasa sio wewe unayeishi, ni Mungu anayeishi ndani yako.
Not you who's living, but it's God in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Roho wa Bwana anapoishi ndani yako,
When the Spirit of God lives in you,
haogopi chochote.
you will not fear anything.
Haogopi mateso.
You will not fear transgressions.
Haogopi kifo.
You will not fear death.
Haogopi kunyongwa.
You don't fear to be slaughtered.
Haogopi kulogwa.
You don't fear to be witchcrafted.
Kwa maana una nguvu za Mungu.
Because you have the power of God in you.
Nimewapatia mifano mitatu.
I've given you the three examples.
Kwa maana Mungu alimwambia tu Musa, nenda ukazoe yale maji katika tu mto,
Because the Lord told Moses, just go and get water from the river
nenda ukaweke kwenye ardhi nchi kavu, alafu ukirejea ukichota, ukiweka kwa ardhi, itakuwa damu.
and just pour it above the land. Once you come back to and put on the land, it's going to be blood.
Hayo ni maono.
Those are
Msitu ukatetea,
the bush burnt.
ukachomeka, lakini haukuteketea.
The bush burnt, but it did not be consumed.
Jambo la ajabu.
That is so astonishing.
Naombea sana Roho wa Bwana akaweze kuwa pamoja naye, na zaidi ya yote awabariki.
I really pray to you, the Spirit of God, to be with you. Above all, to bless you.
Mvue kiatu, kiatu kinachokusumbua.
You remove your sandals, the sandal that is oppressing.
Kila mtu ana kiatu yake, ujue ni kiatu cha aina gani, ili Bwana akaweze kukuruhusu ukanyage pahali patakatifu.
Everyone has their own sandals. You know which kind of shoe, so that the Lord to allow you to step into a holy place.
Shalom, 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 shalom.
Shalom, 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 shalom.
Bwana awabariki.
God bless you so much.
Asante Bwana. Pokea sifa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka tumpigie Bwana makofi ya furaha
I want us to give God a hand of applause
kwa ajili ya neno lake takatifu ambalo hakika tumelipata kutoka kwa mhubiri wetu wa siku ya leo.
because of his holy word
That we've received from our preacher for today.
Nataka nikwambie Bwana alikuwa ananena nasi,
I want to tell you that the Lord was speaking to us,
alikuwa anatukumbusha mambo makubwa,
reminding us of the great things.
na amenena kuhusu mtumishi wa Mungu Musa.
He has spoken about the servant of God, Moses.
Tunajua sote Musa aliitwa akiwa akiangalia kundi la babaye mkwe
We know that when Moses was looking after his father's-in-law sheep, that his name was Jethro.
ambaye jina lake alikuwa anaitwa Yethro. Yethro akiwa amempa kazi hii, hapo ndipo Bwana alimuonekania akiwa anachunga kundi la babaye mkwe.
Jethro, when he gave him this one, that's where the Lord of saw to him, taking care of the father-in-law flocks.
Hapo ndipo alipoona msitu ukiwa unachomeka.
That's where he saw the burning bush.
Lakini jambo la ajabu ni kwamba haikuwa inateketea.
But the most amazing thing, that it was not consuming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na jambo ambalo tumeona mahala hapa ni kwamba tunaona Bwana akinena na Musa na akamwambia, sikia e Musa, ya kwamba mahali ambapo umekanyaga mahali hapo ni patakatifu, na kile ambacho unastahili kufanya lazima utoe kiatu.
And the thing that we've seen here, you see that the Lord speaking to Moses and telling him, oh, listen, Moses, that where you are stepping, that place is holy. What you ought to do, you must remove your sandal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie mchana wa leo ya kwamba Bwana anataka kutumikia, lakini kuna jambo moja ambalo anataka kwako, ya kwamba utoe kiatu ambacho umevaa, kiatu ambacho mtumishi wa Mungu amenena juu yake, ya kwamba huenda ni masengenyo.
I tell you this afternoon, the Lord wants to use you, but there is one thing that he wants from you, to remove the sandal that you're wearing, the sandal the servant of God has spoken about. It might be backbiting.
Hayo ndiyo yanayokuzuia ya kwamba Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ili asiweze kutumikia.
That is preventing that the Lord of Lords, Lion of the tribe of Judah, cannot use you.
Bwana anataka akutume kwa uinjilisti, ukaende ukahubiri neno, ukalete watu katika nyumba yake.
The Lord wants that send you to evangelism, preach this word, bring people into his house.
Lakini kuna jambo ambalo linakuzuia.
But there is something that is preventing you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Anataka kutumikia, Nataka nikuambie, mtumishi wa Mungu Musa kabla hajatoka katika nyumba ya Farao, kwa kuwa hapo ndipo alikokuzwa, alipata Wamisri wakiwa wanapigana na Waisraeli.
He wants to use you, I want to tell you, the servant of God Moses, before he came out, the house of Pharaoh, because that's where he was brought up. He found the Egyptians, the Israelites, the Egyptian fighting with the Israelites.
Kila Musa alichofanya, alimpiga yule Misri na akamuua, akamzika chini ya mchanga, akaondoka.
Whatever Moses, he was able to beat the Egyptian and kill him. And he was able to bury him under the soil. And he came out. And when he came out to go his way, the word of God says, the second day,
Alipoondoka kwenda zake, neno la Bwana linasema siku ya pili alikuta sasa Mwisraeli na Mwisraeli wakiwa wanazozana, akaingilia katikati, kauliza, nyinyi watu wa damu moja, ni nini ambacho mnatafutana?
he found the Israelites and the Israelites, they were fighting. And he came in the middle and he asked, people of the same blood, what are you searching from each other?
Mmoja akainuka kinyume naye, kamuuliza, wewe ni nani amekufanya kuwa mwamuzi juu yetu?
One rose against him and said, you who has made you to be judge over us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Aliposikia hivyo, kamuuliza, wewe umesahau ni jana tu umepiga Misri ukaua kazika.
When he heard that, he told him that, have you forgotten? It is yesterday you killed the Egyptian and you killed and you buried.
Musa akajua ya kwamba kumbe haya mambo yamejulikana,
Moses knew that this thing had been found out, and he ran away.
ndiye akakimbia. Na sasa ndiposa tunasikia Mungu anasema katika maandiko haya, namwambia Musa, toa viatu zako, mahali ambapo umesimama ni patakatifu.
This is why the Lord is saying in this scripture, telling Moses, remove your sandal, because where you are standing is holy.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mungu alikuwa ananena juu ya dhambi Musa alikuwa amepitia.
The Lord was speaking about the sin that Moses had done.
Mikono yake ilikuwa na damu, aliua.
His hands had blood.
Bwana asifiwe.
He killed. Praise be to the Lord.
Mungu alitaka
The Lord wanted
aweze kuachilia dhambi zake mbele zake.
he can release his sins before him.
Akishajiachilia, akishafanyika huru, ndiposa sasa amtume aende afanye kazi yake.
After releasing him, he had been made free so that he can send him to go and do his work.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wewe uliye hapa katika hekalu hili, mtumishi wa Mungu amenena, ametukumbusha mambo ambayo yaliyotendeka nyakati za kale.
You who are here in this temple, the servant of God has spoken to us, reminded us the things that happened long time ago.
Nami nimekuja tu kutia nguvu, nikwambie kwamba sikia ya kwamba Bwana anataka kutumikia, lakini toka katika hali yako ya kawaida,
I've just come to strengthen you and tell you, listen, the Lord wants to use you, but move out of your situation, of your normal situation,
na Bwana majeshi atakutuma utoke nje uanze kuhubiri Injili.
and the Lord of hosts will send you. You go out, you start preaching the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hapo mahali ambapo unaishi, hapo ndio Bwana amekutuma.
The place where you are staying, there's where the Lord has sent you.
Huyo jirani ambaye unaishi naye, yeye ndio Bwana ametuma kwako, ya kwamba uende ukamfundishe neno lake.
The neighbor that you are staying, that's the one the Lord has sent you to. You go and teach him his word.
Lakini itafanyika tu ikiwa mimi na wewe tutachukua nafasi na kwenda mbele za Bwana na kuanza kujisalamisha na kumwambia Bwana, sikia, hakika mimi sifai, mimi ni mtenda dhambi, ninaenenda kinyume kila uchao na Bwana wa mabwana, Simba kabila la Yuda, yeye ni mwaminifu, atakusamehe na kisha kusamehe atakutuma ili uende kaweze kwanza kumtumikia.
It only will be done if you and I, we are going to take a step, go before the Lord and submit ourselves. Tell the Lord, listen, that I'm not worthy. I am a sinner. God has prayed every time. And the Lord of Lords, Lion of the tribe of Judah, He is faithful. He's going to forgive you. And after forgiving you, He's going to send you so that you go and use him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kanisa la Bwana liko wazi.
The church of God, it is open.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Enda hubiri Injili.
Go and preach the gospel.
Kwa hivyo sasa
So until now,
nataka nikuambie hivi, madhabahu yako wazi.
I want to tell you this. The altars are free.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kuna neno ndani yako ambalo pengine unataka kuomba kwake Bwana.
There is a word inside your heart that you want to pray before the Lord.
Madhabahu yako wazi.
The altars are open.
Mimbari takatifu ya Bwana hakika iko hapa wazi kwa yeyote yule ambaye anayejihisi kwamba anataka kuja akapiga magoti yake na akanene na Bwana, amuombe msamaha.
The holy altars of God, it is open to anyone who feels that he wants to come and kneel down and speak to the Lord and ask for forgiveness.
Mungu wetu ni mwaminifu, na ndiposa neno la Bwana linasema kwamba masikio yake sio mzito akose kusikia maombi yetu.
Our Lord is faithful. That's why the word says that his ears is not heavy, that he cannot listen to our prayers.
Nakuja kuambia baraka zako ziko mikononi mwa Bwana, lakini kile anataka ufanye, nahitaji ukaweze kuomba msamaha kwa mawazo mabaya ambayo yanayokuandama.
I've come to tell you that you are blessed in the hands of the Lord, but what he wants you to do, he wants you to ask for forgiveness of the bad thoughts that are coming overtaking you.
Mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo, naandika anasema, ninapotaka kutenda lililo jema najikuta nimetenda lisilokupendeza.
The servant of God is Paul. He writes and says, if I want to do good, find myself not doing what is pleasing to you.
Nataka nikuambie aliye mtakatifu ni mmoja, naye jina lake ni Kristo Yesu.
But I want to tell you, the only one who is holy is one, and the name is Christ Jesus.
Sote ni watenda dhambi, tunatenda yasiyompendeza.
We are all Sinners, you do whatever is not pleasing.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Juma nzima tangu tulipoachana mahala hapa, huwezi kunidanganya ya kwamba umeishi maisha makamilifu.
All week, whenever we are departed, you cannot lie to me that you stay. Our life that is not pleased.
Sote tumezaliwa katika damu iliyotenda dhambi.
We've all been born in a blood that is had done sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwa hivyo Bwana amenena na moyo wako ya kwamba toa kiatu chako, kiatu cha masengenyo, kiatu ambacho ni cha maongezi mabaya, kiatu ambacho ni cha mtizamo mbaya, kiatu ambacho unapowaza ndani ya akili zako unawaza yasiyompendeza, matembezi yako hayampendezi.
So the Lord has spoken with your heart that remove the sandal, the sandal of backbiting, the sandal that of rumor mongering, the sandal of bad eye, the sandal that when you start to think in your mind, you think things that are not pleasing. Your walk is not pleasing.
Na ndiposa amekuja kutukumbusha ya kwamba anahitaji kwamba tujisalamishe mbele zake.
That's why he has come to remind us that he needs. We should submit.
Yeye yu tayari kututuma ili tuondoke nje tukafikie watu ambao hawajalipokea neno la Bwana, waje katika nyumba yake ili waje wakapate kufunguliwa.
He is ready to send us so that we go outside, meet people who have not received the word of God, come into his house so that can be open.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nitaomba sote tusimame kwa miguu zetu na waimbaji wetu mchukue nafasi hii tuongoze katika nyimbo ambazo ni za kuabudu, na kisha baadaye kama uko mahala hapa na pengine ndani ya moyo na hisi ya kwamba nahitaji kuja katika mimbari hii, mimbari hii iko wazi, njoo nasi tutakuombea.
I pray that we all stand in our so our singers, you take your you lead us into song and out of worship. And after then, if you are in this place and inside your heart you feel like you need to come unto these altars, these altars are open. Come, and we're going to pray for you.
Na Bwana ama Bwana, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ako tayari hakika kukutana na hitaji lako.
And the Lord of Lords, the Lord of Abraham, the Lord of Isaac, the Lord of Jacob is ready for you to be able to meet with their need.
Waimbaji, chukue nafasi hii
Our singers, take your positions.
weze kutuongoza katika wimbo wa kuabudu.
You lead us in a worship song.
Nawe ambaye uko hapa nyuma na unajihisi unataka kuja katika mimbari hii,
And you who are here feel like you need to come to the holy altars.
mimbari hii iko wazi.
These altars are open.
Karibuni waimbaji katika jina la Yesu.
You are welcome, singers, in the name of Jesus. Hallelujah.
I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender to you. Give you my praise. I give you my praise. To you, I give you my praise. I surrender my life to Jesus. I surrender to you. I give you my life. I surrender my life. I give you my praise. To you, I give you my life. I surrender my life to Jesus. I surrender to you. I give you my life. I surrender my life. I give you my life. To you, I give you my life. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life. I surrender my life. I give you my praise. To you, I give you my praise.
Unapoimba nenda mbele za Bwana, inua mikono yako, semezana naye,
I surrender my life.
Bwana, mwambie Bwana jambo katika ibada hii. Mwambie jambo Bwana katika ibada hii. Jisalamishe mbele zake mchana wa leo. Mwambie Bwana, hakika peke yako una uwezo. Peke yako Baba wewe ni mshindi. Baba, tunakuhitaji mwamba wetu. Kristo Yesu una uwezo na mamlaka. Baba Yesu, neno lako limenena, limeturekebisha mwamba wa miamba. Nena naye, nena naye, nena naye sasa, nena naye sasa. Usinyamaze kimya. Mwamba miamba yuko mahala hapa, na hakika anataka kutenda jambo katika maisha ya mmoja. Yeye ni mwaminifu, ni Mungu asiyeshindwa jambo. Ameketi kwa kiti cha enzi. Haleluya! Asante Yesu, asante Bwana, asante mwamba miamba. Unatenda, unatenda, anatenda sasa, anatenda sasa, anatenda sasa, anajibu maombi sasa, anajibu sala zako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba anajibu, Baba anajibu. Kristo Yesu anajibu, anajibu maombi sasa, anajibu sala za mmoja, anatenda jambo sasa katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu wa pekee. Tunapokuomba Yesu unasikia, na Bwana unajibu sala zetu. Tazama, wameamini katika mimbari. Bwana majeshi wanamimina machozi mbele yako Yesu Kristo. Machozi haya Baba yafanyike kumbukumbu mbele zako. Bwana mabwana, jibu sala zao. Bwana majeshi, kutana na mahitaji yao. Bwana majeshi, kutana na mahitaji yao. Yesu Kristo, tenda sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaomba sasa, hata kama uko kule nyuma, amini ya kwamba Bwana atatenda. Haleluya. Nyosha mikono yako hapa mbele, tuaminie hawa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu usikiaye maombi na kilio cha wacha wako. Baba, tizama wamekuja katika mimbari takatifu. Bwana majeshi, ndani ya mioyo yao hakika wako na mahitaji. Bwana, wewe ni Mungu ambaye ujibuye maombi ya wacha wako Yesu. Baba, wanapokuja mbele zako wakiwa wamevunjika mioyo, Bwana mabwana, wanapokulilia na kumimina nafsi zao mbele zako, wewe ni Mungu ambaye unayetenda. Baba, jibu sala zao. Baba, jibu sala zao. Baba, jibu sala zao. Baba, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Baba, wewe Mungu ambaye hakika unayetambua hata yaliyojificha, yaliyo ndani ya nafsi zao. Baba Yesu unayajua, Mkombozi unayatambua, na miamba unaenda kujibu Bwana katika uwazi. Baba, semesana nao. Baba, jibu sala zao. Baba, jibu mahitaji yao. Baba, kutana na kila hitaji la kila mmoja aliye mahala hapa. Machozi haya Bwana yasikarejee bure, bali yarejee Baba na matunda yatokayo kwako. Mimi sitambui kama mwanadamu ya kwamba ni kitu gani wanahitaji, lakini ukiwa kwa kiti chako cha enzi, Baba Yesu unatambua. Baba kawaonekanie, Baba kawatunze, Baba kawainue, Baba kawahifadhi, Baba kawapanue, Baba kawabariki.
Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Wewe ndiye Alfa na Omega, Mungu ambaye hakika ni wa ajabu. Baba Yesu, ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Baba, kutana na mahitaji yao, hata walio kule nyuma, walio na mahitaji. Yesu kawajibu Baba, nasi tutasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa jambo. Ulitenda nyakati za kale, ngali unatenda hata leo hii. Tunazidi kukumbuka mtumishi wako ambaye ni baba wetu wa kiroho, Baba akiwa kwake nyumbani, Yesu Kristo kakutane naye. Baba, kutana naye kwa jina la Yesu, kutana naye. Mwamba miamba, kutana naye. Wewe ni Mungu mwaminifu, tukuitapo Baba unasikia. Baba, machozi yetu Baba yasirejee bure. Baba, jibu sala zetu. Baba, tunza jamii yake. Baba, tunza jamii yake. Baba, tunza jamii yake, kwa kuwa ni Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba Jumapili ijayo mtumishi wake atakuwa mahala hapa. Baba atakuwa mahala hapa. Kwa jina la Yesu atakuwa mahala hapa. Baba Yesu, kamponye, kwa kuwa wewe ni mwamba wetu. Sisi hatutegemei mwanadamu, bali tunategemea wewe. Yesu, jibu sala zetu, tenda kwa kuwa ni Mungu wetu. Na kanisa letu Baba ukalitawale, Baba ukalitawale, kalifunike kwa damu yako dhamana. Wazee wa kanisa hili tunawakabidhi mikononi mwako. Wamama wa kanisa hili tunawakabidhi mikononi mwako. Vijana wa kanisa hili tunawakabidhi mikononi mwako. Sunday school yetu mara hapa tunaikabidhi mikononi mwako. Baba, kawatetee kwa kuwa ni Mungu wetu. Baba Yesu, siku ya Friday tumekubaliana kufunga na kuomba. Baba, utatupa nguvu katika jina la Yesu. Uinuliwe, uabudiwe kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Wacha wako watakapokuja kutolea sadaka na zaka zao katika hii, Yesu kutana nao, kawabariki Yesu, kawainue Bwana, kwa kuwa ni Mungu wetu. Biashara zao kazi mikono yao utaibariki, kwa kuwa ni Mungu wetu. Bwana, tunapotamatisha ibada hii, Yesu uwe nasi, uinuliwe Bwana, kwa kuwa ni Mungu wetu. Sote tuinue mikono yetu tukamshukuru Bwana mara hapa. Sema neno mbele zake Bwana ama Bwana, hakika atasikia. Asante Yesu, asante Bwana. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sote tuseme amen.